Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu watazamaji wa chaneli yangu pendwa zaidi, chaneli ya Tabibu Ramadhani. Leo nimewaletea pete ambazo zina nguvu sana katika maisha, ikiwemo ulinzi pamoja na mvuto, kukupa utajiri, kukufanya wewe kukubalika mahala popote kule, ikiwa wewe ni mfanyabiashara ama ni mtu ambaye una makampuni lakini unakutana na watu mbalimbali labda kwenye mambo ya vikao na nini, basi pete hii ina uwezo wa kukusaidia sana, kama huyo aliyevaa hapo. Unapokuwa kwenye kikao, basi hata mada yako kitoa itasapotiwa sana na watu watakuunga mkono mno, na vile vile utapewa kipaumbele sana na kupewa vyeo katika uongozi wa mambo ya kibiashara ama kampuni. Pete hizi zina uwiano pamoja na majini ambayo tunaita ruhani, ikiwepo jini Maimuna, Sultani Sharifu, Bedui pamoja na Subihani na majini wengine pia. Unapokuwa umevaa pete hizi, basi unakuwa na uwiano mkubwa sana na majini ya kutoka ujininu. Basi unapokuwa hivyo, lazima utakuwa ni mtu ambaye uko juu na kuheshimika na kukubalika, kwa sababu pete hii inakufanya wewe ni muda wowote kuwa karibu na viumbe hao. Hata ukipatwa na shida, basi ni haraka sana kukusaidia. Unaweza usione namna anavyokusaidia, lakini ukaona jambo lilikuwa zito sana, lakini ghafla likawa jepesi na mambo yako kwenda vizuri zaidi. Labda ulikuwa unaona kwamba ulikuwa na mipango ya kupanga jambo na mtu na jambo likataka kuvurugika, lakini ghafla lile jambo likaenda sawa na likakamilika kwa sababu ya kuwa na hii pete ya ruhani. Kwa hiyo unapokuwa na hizi pete za ruhani, basi zinaweza kukusaidia sana, kwa sababu toka enzi za mitume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Isa pamoja na Suleiman walikuwa wakitumia pete, pamoja na Omar walikuwa wakitumia pete, na walikuwa wakitumia pete hizo kwa sababu ya majini, na majini yalikuwa yakiwasaidia sana. Ile mijengo ambayo zamani ulikuwa mnaiona ni mijengo ya mawe, ilikuwa inasaidiwa pamoja na majini. Ule utajiri ambao zamani ulikuwa unawaona mitume na mitume walikuwa wana utajiri mkubwa na uwezo mkubwa, hii ilikuwa inasababishwa pamoja na majini. Lakini leo hii watu wanajifanya kuwa wako mbali sana na viumbe hao, lakini wanapohitaji pesa wanawatafuta. Nitafute kwa namba hii, nitakuelekeza na namna gani ya kupata.